Mikakati iko, lakini unajua sasa kuna ile kitu inaitwa watu wanatafuta kila mbinu ya kupata mkato, ya kupata kazi na kupata madaraka. Lakini ukiangalia katika stakabadhi 50,000 zile zilipatikana zina kasoro ni kama 1,200 na si idadi kubwa. Kwa hivyo wacha tuseme bado haijakuwa ni kitu ambayo iko imevuka mpaka hatuna control kama vitengo vya serikali. Naam.
Na tunapozungumzia watu waliopatikana hao 1200 kwa mfano, je, ni wafanyikazi wa kiwango cha chini au kuna maafisa wakubwa serikalini ambao pia wao wana stakabadhi bandia?
Siwezi kukwambia kwa nakili ya ni kiasi gani, lakini wengi ni watu wa vyeo vya katikati na chini, wengi.
Sasa kipi kinafuata baada ya kwamba mmepata ushahidi huu, mnawafungulia mashtaka ama kipi kinafuata baada ya hapa?
Muhimu sisi tutaangalia ile ripoti ambayo tumepatiwa sisi pamoja na idara ya upelelezi, na kwa upande wetu kama watu wa shirika la kupambana na ufisadi, kuna ile sheria ambayo sisi inaturuhusu kama ulipata pesa za serikali kwa njia ya mkato ama ya uhalifu, kando na ile wewe kupelekwa kotini, tuko na ile uwezo wa kusema ulipe zile pesa. Hasa kama wewe uliandikwa miaka 4 5, alafu ulilipwa kiasi kama milioni 1, utaambiwa urudishe pesa. Kando na ile kesi yako kwa kiongozi wa mashtaka, ili uende kotini kuwa wewe ulibadilisha makaratasi ya mashahada kinyume na sheria.
Wengi watakuwa wanauliza, Bwana Twalib, inawezekanaje ama mtatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba hizi pesa ambazo nililipwa kama mshahara mimi nazirudisha kwa mfuko wa serikali?
Iko namna, hata si ati lazima mtu alipe yote, lakini utalipa mpaka ile mahali ulikuwa umeshindwa, utaenda kotini useme mimi ni mtu ambaye nimekuwa bankrupt, ile Kiswahili tunasema mawaya.